Kumwamini Yesu kwamba yeye ni Mungu. Kwa nini? Wanasema hakuna Mungu anayezaliwa na mwanamke. Mko sahihi, kwa sababu Torati ndivyo inavyosema. Sema amen na ubarikiwe sana. Mungu hawezi kuzaliwa na mwanamke, ni sawa.
Amen.
Swali langu liko hivi, kati ya Yesu na Kristo nani alizaliwa? Aliyezaliwa ni Kristo, sio Yesu. Tunaelewana? Kati ya Kristo na Yesu nani mwana wa Mungu? Eh? Kati ya Yesu na Kristo nani mwana wa Mungu? Kati ya Yesu na Kristo nani aliyezaliwa?
Kristo ndo amezaliwa.
Kristo ndiye aliyezaliwa.
Ndio.
Uko sahihi. Malaika walipowatokea wachungaji waliwaambia kwenye kitabu cha Luka, katika mji wa Daudi amezaliwa Masihi, ndiye Kristo Bwana. Sio Yesu aliyezaliwa.
Amen.
Kristo baada ya kuzaliwa, malaika alimwambia Mariamu, akishazaliwa utamuita jina lake Yesu. Sio utamuita Yesu, utamuita jina lake Yesu. Utampa jina la Yesu. Jina hilo ni calling, ni wito.
Amen.
Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa.
Yes.
Ndio maana lililetwa na malaika. Jina la Yesu alikuletwa na Yusufu wala Mariamu. Ni malaika alilitoa mbinguni jina la Mungu akalikabidhi. Akasema huyo akishazaliwa huyo Kristo mtamuita jina lake nani? Yesu. Ndio maana Yesu anasema, Kristo anasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, hamkunipokea. Mwingine akija kwa jina lake yeye mwenyewe mtampokea huyo. Kwa hiyo Kristo alikuja na jina la nani? La Baba.
Amen.
Ninyi msalipo salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Yes. Amen.
Ni jina la nani? La Baba. Ni nani? Yesu. Mkiniomba lolote Kristo kwa jina langu, hilo nitalifanya.
Amen.
Kwa hiyo mnapoomba, adresi yale maombi kwa Yesu ndio yataleta matokeo.
Amen.
Ndio maana hakuna jina la Baba linatoa pepo, hakuna jina la Mwana linatoa pepo, hakuna jina la Roho Mtakatifu linatoa pepo. Jina ni moja tu, ndilo ambalo kila goti litapigwa
Ndio.
na kila ulimi utakiri.
Amen.
Jina ni hili moja, hatuna miungu wengi. Kwa hiyo mnaposema Yesu hakuzaliwa, mko sawa sawa. Jina alilopewa alilirithi sawa sawa na Waebrania.
Amen.
Waebrania ile sura ya kwanza na mstari ule wa 4 anasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilolirithi lilivyokuu kuliko la kwao. Manake lile jina Kristo alilirithi, lakini ule Mungu kamili hakuwa ndani yake mpaka ile miaka 30, wakati alipokwenda kubatizwa kwa Yohana Mbatizaji alikataa. Yohana akamwambia, mimi ni aliyenituma kubatiza aliniambia, yule utakayemwona ishara ya njiwa akitua kwenye bega lake wakati wa ubatizo, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ndiye uliyekuja kumtengenezea njia. Ndio maana akasema sistahili hata kulegeza kamba za viatu vyake.
Sema amen. Kwa hiyo alipoona ile ishara ya Roho Mtakatifu akamwambia, si mimi ninayetakiwa nikubatize wewe, wewe ndio unayetakiwa kunibatiza.
Amen.
Ni alama ya kusarenda.
Amen.
Ubatizo ni wa Mungu peke yake.
Amina.
Sisi tunapewa maagizo tubatize kwa jina lake.
Amen. Amina.
Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza. Enendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa.
Amen.
Amenitoa Yesu kwenye bonde la mauti, nimepona mimi natembea kifua mbele.